Naibu waziri huyo amesema hayo wakati akikabidhi kikundi cha taifa cha taarab na kusema kuwa wizara yake imekitayarishia bajeti kikundi hicho kilichosheheni waimbaji machachari na wacharaza ala makini. Amesema katika kuhakikisha kikundi hicho kinaimarika zaidi, kitashirikishwa katika matamasha mbalimbali ya muziki ya ndani na nje ya nchi.
Cha taifa tutahakikisha kinafanya kazi zake Zanzibar, Tanzania kwa ujumla. Zanzibar, Pemba, Zanzibar na Pemba tayari kinafanya vizuri na Dar es Salaam pia. Kwa hiyo tutajitahidi pale ambapo tunasikia matamasha labda ya kitaifa tuweze kuwaombea kikundi hichi kiweze kwenda, na vile vile katika kukiboresha zaidi tumewapangia mpaka bajeti, wana bajeti yao sasa hivi hawa.
Katibu wa kikundi hicho pamoja na msanii Profesa Mohamed Ilyas wametoa shukurani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kuwajali wasanii wa hapa nchini.
Serikali, kwa sababu hapa ni jengo la serikali. Kuliona hili wakafikiria kwamba hapa panahitajika hawa watu wapewe na ofisi ambayo itakuwa hii ni ofisi ya kikosi cha taifa kwa vizazi hivi na vinavyokuja, itawapa moyo. Kwa hivyo wasanii wengi watajua sasa hivi sisi kwamba tunataka jambo fulani au mtu fulani, kimazoezi ya kikosi cha taifa yanafanyiwa hapa. Kwa hivyo hilo serikali imefanya jambo la busara. Kuimba unataka amini ni mwaminifu, ondoa shaka mpenzi wangu mpenzi, imetosha.
Mshauri wa Rais Sanaa na Utamaduni Chimbeni Heri amesema wasanii wa kikundi cha taifa wanatoka katika vikundi mbalimbali hapa Zanzibar, hivyo amewataka kuzidisha umoja na mashirikiano katika uendelezaji wa muziki wa taarabu asilia.
Hii office kufunguliwa hapa ni changamoto kubwa sana na itatusaidia vizuri sana, na wanaofahamu kikundi cha taifa hasa basi wanachama wake wanatoka kwenye vikundi mbalimbali.
Naibu Katibu wa Wizara ya Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo Amur Hamil amesema katika bajeti ya mwaka 2019-2020 watahakikisha wizara kukiendeleza zaidi kikundi hicho kwa kukipatia vyombo vya muziki vya kisasa.
Kwa sababu kikundi hichi kwa sasa kinatumia vyombo mbalimbali ambavyo mara nyingi vyombo vyao wanatumia kwa kuazima ama kutoka kwenye vikundi vyao, kwa sababu hawa wasanii waliokiunda kikundi cha taifa wametoka kwenye vikundi tofauti vya sanaa ya taarab. Tunachokusudia kuanza katika mwaka huu wa fedha, tunachokusudia kuanza kununua baadhi ya vifaa.
Moyoni sina nafasi uwekano wala chuki wala si ugivisasi, kufanya hivyo sitaki, kugombana na hisi napotoka siongoki, kugombana na hisi napotoka siongoki.
Ni Juma Mbaruk, Michezo na Burudani, ZBC.